Ongea tu na Bwana dakika moja, mwambie Bwana, ni mbele zako nimekuja kwa kusudi la kusikia kutoka kwako Bwana. Sema nami katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu uliye na neno la kuniinua, la kunisaidia, la kuniongoza katika makusudi na mapenzi yako Bwana. Tunanyenyekea na ili Bwana unene na mioyo yetu, unene na maisha yetu, maana sisi ni kazi ya mikono yako. Hatuwezi bila wewe Bwana, tunahitaji neno la uzima. Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa neno, kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwako. Sema na mioyo yetu sawasawa na mapenzi yako. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuabudu, tunakushukuru, tunakuadhimisha kwa maana wewe ni Mungu wetu na Baba wetu na hakuna wa kufanana na wewe. Neno lako limetuambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwako. Na mchana wa leo Bwana tumekuja ili Bwana tupokee neno linalotoka kinywani mwako na ili tuendelee kuishi katika makusudi na mapenzi yako Bwana. Ninaomba kwa sababu ya neno hili ya kwamba litapata nafasi kwa moyo na kwa maisha ya kila mmoja wetu siku ya leo, na litatusaidia kuambatana na mapenzi yako katika maisha yetu. Naombea wazee utawahudumia, naombea wamama utawahudumia, hata na vijana katika jina la Yesu. Kila hila za adui za kutuzuilia kuelewa na kulipokea neno lako, tunaomba zipate kushindwa katika jina la Yesu. Tunaomba sauti yako Bwana ndiyo tutakayosikia, na sauti hiyo Bwana itatuongoza katika njia itupasayo kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ninanyenyekea kama chombo chako Bwana, ukanihudumie na ukanitumie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana vizuri. Amen. Ya, karibuni kwa kipindi cha neno. Kama vile neno la Bwana linasema, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tu kuongea how to experience the fruits of the word of God in your life. Jinsi ya kuona matunda ya neno la Mungu katika maisha yako. Maisha yetu ni shamba na maisha yetu inapandwa mbegu mbalimbali, na ile mbegu itakayofanikiwa ni ile mbegu itakayoanguka mahali pazuri katika maisha yako. Praise the name of the living God. Kuna mbegu nyingi zinapandwa katika maisha yetu, na kama kuna mbegu nzuri ambayo inahitajika sana ni mbegu ya neno la Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Watu wanapandwa mbegu nyingi, tunaitwa kwa mikutano mbalimbali, na unagundua ya kwamba mambo mengine unaweza kuta yanafanikiwa. Watu wanaenda shule, wanafundishwa ya kwamba walitoka kwa mangi na wanashika na inaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wagundua ukifika kwa neno la Bwana unakuta watu wale hawashikanishi. Praise the name of the living God. Mtu anaenda course, anafundishwa mambo mbalimbali na anatoka kule na anakuja na anafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na ile ujuzi na ile maarifa amepata kule kwenye chuo. Nasi katika neno la Bwana kunatakana kuwe na matunda yanayoletwa na neno la Bwana. Amen. Vile tunaendelea kukaa chini ya neno, lazima kuwe na mambo yanadhihirika na yanaonekana katika maisha yetu kutokana na neno la Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kama vile unaweza enda tu kwa seminari na ufundishwe mambo fulani, ufundishwe na utoke pale na jambo na liende libadilishe maisha yako. Vivyo hivyo in the word of God. Amen. Lazima upokee neno na liweze kubadilisha maisha yako. Praise the name of the living God. Na hiyo ndio tunaita matunda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya neno la Bwana. Lazima imani ionekane, lazima mawazo yako ibadilishwe, lazima tabia zako zionekane zimebadilika, lazima ile hali yako ya kumjua Mungu ionekane imeongezeka. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa na matunda ya neno katika maisha yetu. Ni hasara sana, kama vile nilijaribu kuelekeza Jumapili ya kwamba uje kanisani na haupokei neno la Bwana, unakaa pale nje ama unakuwa na shughuli zingine zako unazoendelea nazo, Yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So tunahitaji kuona matunda ya neno katika maisha yetu. Hebu angalia jirani, muulize, tangu ukutane na neno, kuna matunda umezaa ama bado uko tu vile vile? Angalia tu jirani, muongee kidogo, muulize hiyo miaka umekaa chini ya neno na ukafundishwa neno na ukasoma neno na ukasikiza neno, kuna matunda? Ongea na jirani mzee, ongea na jirani, ongea na jirani, muulize kama kuna matunda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. You lazima uwe na ushuhuda ya matunda ya neno la Mungu katika maisha yako. Amen. Ya kwamba siku ile nimekaa kwa neno nimepata amani. Siku ile nilikaa kwa neno hata nilipata akili. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna watu ambao wamesoma masomo ya nje lakini bado haijawapea akili ambalo wanahitaji. Amen. Lakini unapokuja kwa neno la Bwana inakupea akili fulani. Praise the name of the living God. Na maisha yako inaanza kunyoka, na maisha yako inaanza kufanikiwa, na maisha yako inaanza kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tunahitaji kuwa na matunda ya neno la Mungu katika maisha yetu. Unaweza shangaa kuna watu wamekaa kanisani na wamefundishwa, lakini hata leo hawawezi wakaomba. Haleluya. They can't pray. Eh? Jana tumekuwa kwa mkutano ya wazee na tukawa challenge ya kwamba unagundua wazee wengi hawaombangi kwa nyumba zao. Hebu kama umekaa karibu na mzee, muulize, unaombeaga familia yako? Wakikusikia, si ile unasema tunaombeaga sirini. Mambo ya sirini hatutaki. Tunataka waziwazi. Uliza jirani, uliza kama anaombeaga familia yake. Eh? Wakati wanakula unasema leo mimi ndio naombea food. Praise the name of the living God. Wakati wanaenda kulala, unaomba. Eh? Wazee wengi hawaombi, wanajua hiyo ni jukumu ya mama. Who said that? Hallelujah. In fact, mzee ndio priest wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwangu mimi ndio huwa naomba. Naambiwa omba, naomba. Watoto wanataka kulala, omba, naomba. Eh? Wakati moja moja huwa na delegate. Bwana Yesu asifiwe. But it's my responsibility to pray. Lakini ni vizuri kukua. Amen. Praise the name of the living God. Na tukapewa story ya watoto wawili walikuwa shuleni. Na watoto hao walipokuwa shuleni, mtoto mmoja alikuwa anatoka kwao akiwa vizuri, anakula vizuri, anavaa vizuri na anabeba hata chakula cha kukula shuleni. Amen. Na huyu mwingine alikuwa anatoka kwao nguo imeraruka, hata breakfast hakupata, lakini alipenda kuwa shuleni. Amen. Na anaenda shuleni. Mmoja alikuwa anaitwa Moses na mwingine Musa. Ni jina moja lakini ya Kiswahili na ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Moses kwao kulikuwa kuzuri na baba yake alikuwa anampea hata chakula, na wakati alikutana na Musa wakawa marafiki. So baba yake ama mama yake angemwekea mkate, anamwambia na uniwekee ya rafiki yangu. Kama uniwekee ya rafiki yangu sitaenda nayo. Wakinunua kalamu anasema na ununue ya rafiki yangu, maana alijua rafiki yake hananga. Eh? Akinunua vitabu anasema pia ununulie rafiki yangu. Amen. Praise the name of the living God. Na wakaendelea kwa muda na wakakaa vizuri pale shuleni, lakini siku moja huyu kijana anaitwa Musa akamuuliza, kwa nini Moses wewe haukosangi kitu? Why? Kwa nini wewe ukosangi? Eh? Haukosangi kalamu, ukipata unaleta na yangu, mkate unaleta na yangu, manguo unavaanga mzuri, kwa nini na mimi nimekosa? Kijana akamwambia, unajua baba yangu ako na baba yake mwenye anampeanga. Baba yangu ako na baba yake mwenye anampeanga. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akosangi. Hey. Akamwambia, lakini siku moja nitakualika ili ujue baba yangu ako na baba yake mwenye anampeanga. Praise the name of the living God. Na wakapanga na wakaalikwa. Wao wazazi wa Musa walitaka kwenda kujua hii familia ambaye huwa inasaidia Musa wao. Eh? Mkate anapewa, kalamu anapewa, kitabu anapewa. Walikuwa na haja. Na wazazi wa Moses pia walikuwa na haja ya kuona huyu rafiki wa Moses ni rafiki wa aina gani? Amen. Kwa hivyo wote walitarajiana. Amen. Na walipofika kwa kina Musa, Moses akaita Musa.
Utasikia na utajua baba yangu ako na baba yake mwenye anapeana vitu vyote. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na walipoleta chakula, baba ndiye alikuwa anaomba. Baba ndiye alikuwa anafanya nini? Maana he is the priest of the house. Akasema, ninakushukuru baba yangu, maana tunapokuomba unatupea kila kitu tunataka. Akamwambia, si umesikia? Ako na baba yake mwenye huwa si umesikia? Baba yangu ako na nani? Ako na baba yake. Maana akiomba huwa anasema, baba yangu ninakushukuru, maana nikikuomba huwa unanipea kila kitu ninataka. Hata leo baba yangu umetupea chakula, tunashukuru. Tunapokula wacha itusaidie. Akamwambia, unaona, si umesikia? Baba yangu ako na baba yake mwenye anampeaga kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alikuwa priest of the house. Amen. Praise the name of the living God. Mtoto kwa akili yake alijua kuna baba, hakujua ni baba wa mbinguni, maana baba yake alikuwa anasema tu baba yangu. Amen. So alijua kuna baba mwingine ambaye baba yangu ako naye na huwa ana supply. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neno la Mungu libadilishe maisha yetu. Amen. Hata watoto wetu wakiangalia wanaona matunda ya neno la Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Kama huyo baba angekuwa anaomba, mtoto angejua kuna baba mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alijua baba yake si mwenye anapeananga, kuna baba ya baba yake. Ndio huwa anafanya nini? Anapeana, kwa sababu baba yake alionyesha maombi na kumtumainia Mungu katika maisha yake. Praise the name of the living God. First Peter chapter 1 verse 23. Tusome wote. Tusome wote kwa screen. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu, underline there, si kwa mbegu iharibikayo. Amen. Kuna mbegu ya aina nyingi, lakini kuna mbegu ambayo imetuzaa mara ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema hiyo mbegu haiharibiki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbegu zingine tunaweza pandwa, lakini sio mbegu nzuri, na mwishowe zinaleta uharibifu. Lakini maandiko yanasema tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Amen. Hiyo mbegu ni gani? Tuendelee. Part hiyo inasema kwa mbegu, si kwa mbegu. Ayo, si tusome wote. Si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Amen. Kuzaliwa kwetu mara ya pili imeletwa na mbegu ya neno la Mungu. Amen. Ulipita kwa crusade, ulisikia kwa radio, ulikuja kanisani, ukasikia neno, ukazaliwa mara ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haukurudi kwa tumbo ya mama yako, but you listen to a word, na hiyo neno ikakushawishi ya kwamba unahitaji kuzaliwa mara ya pili. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzaliwa mara ya pili ni ile hali ya kukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Na kuacha maisha yako Bwana ayatawale. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema matokeo ya hiyo wokovu wako ni mbegu ya neno la Mungu. Amen. Ambayo imefanya uwe umeokoka na uwe unakiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Haleluya. Praise the name of the living God. Na kuna character tatu, characteristic tatu ya neno la Mungu. Number one, haiharibiki. It is a seed ambayo haiharibiki. Hebu weka kwa Kiingereza. Neno la Mungu haiharibiki, ni mbegu ambayo inakaa, na ndio unaona hata watoto tukiwalea kanisani waharibike kwa maisha yao, siku moja ile mbegu tulipanda lazima itawarudisha. Amen. Maana ni mbegu isiyoharibika. Praise the name of the Yesu asifiwe. For you have been born again, not of perishable seed, but of imperishable, through the living and enduring word of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna characteristic tatu ya neno la Mungu. Number one, ni mbegu isiyoharibika. Ni mbegu isiyoharibika. Na ndio unahitaji usikize neno mara nyingi na uwe na neno kwa wingi ndani ya maisha yako, maana kama mbegu ni neno isiyoharibika, hata wewe hautaharibika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number two, ni mbegu yenye uzima. Ni mbegu yenye uzima. Neno la Mungu ni mbegu ambayo ina uzima ndani yake, haina mauti, imebeba uzima. Hata wakati inakuja kwa ukali, hata wakati inakuja kwa uzito kwa maisha yako, haikujangi na mauti, inakujanga na uzima. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema character number two of the word of God ni mbegu yenye uzima. Ni mbegu yenye uzima, na tukipokea kunakuwa na uzima kwa maisha yetu. Amen. Na ndio unaona maisha ya watu wengine wanapookoka inakuanga hata haina utukufu, inakuanga hata haipendezi, lakini kwa sababu wamepokea mbegu yenye uzima, amen, wanaanza kung'ara. Haleluya! Wanaanza kupendeza, wanaanza kuwa watu wa kutegemewa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 ni mbegu inayodumu. Ni mbegu inayodumu. Neno la Mungu ni mbegu. Namba 1 nimesema ni mbegu isiyoharibika. Namba 2 ni mbegu yenye uzima. Namba 3 ni mbegu inayodumu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's why unaweza kuta ya kwamba kuna maneno mengi umefundishwa na bado yamekaa ndani ya maisha yako. Amen. Bado unayakumbuka, bado unayaona, kwa sababu ni mbegu inayodumu. Haleluya. Ni mbegu ambayo sio ya kuisha, ni mbegu inayokaa. Praise the name of the living God. Na ndio Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake litadumu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu havidumu. Hata nyumba kama hii, kuna miaka itafika itakuwa imeisha. Haleluya. Magari tunayoendesha, kuna miaka inafika unakuta imekatakatwa, imekuwa scrap. Praise the name of the living God. TV na vitu vingine unakuta huwa vinachakaa, huwa vinaisha, but the word of God endures forever. Amen. Ni mbegu ambayo inadumu milele, na maandiko inasema wale wamekubali mbegu hii katika maisha yao, hata na wao watadumu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. So neno la Mungu ni mbegu. Angalia jirani, mwambie neno la Mungu ni mbegu. Na umwangalie umwambie wewe ndio shamba. Haleluya. Haleluya. Wewe ndio shamba na wewe pia ndio mtayarishaji wa shamba. Amen. Ya, Mungu atayarishi maisha yako. Wewe ndio mtayarishaji wa shamba. Wewe ni shamba na mtayarishaji wa shamba. Amen. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukikuja ukiwa na sangara, bado tutapanda tu neno kwa hiyo sangara. Amen. Ukikuja ukiwa na mamawe, bado mbegu itarushwa kwa hiyo mamawe. Haleluya. Praise the name of the living God. Angalia jirani muulize, leo umekuja ukiwaje? Mwangalie kwa uso muulize, leo umekuja ukiwa umetayarisha shamba aje? Uko na masangara na mamawe. Haleluya. Mungu ajali Baba Kego, bado atarusha tu mbegu zake. Ukiwa umekuja na mamawe yako atarusha tu huko. Haleluya. Maana yeye kazi yake ni kupanda. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wengine neno la Mungu halizaidi kwa maisha yao because wanakujanga na wanatransfer neno. Kama Mama Kamau angekuwa hapa nama angeacha mdomo. Kama brother Kipkemoi angekuwa hapa, haki angebadilika. Mungu ahudumie wenye wako, anakuhudumia wewe ulioko.
Jirani mwambie ni wewe Mungu amelenga. Si muangalie kwa uso mwambie ni wewe Mungu analenga. Na ndio huko kwa ibada ya leo. Neno hili si kwa sababu ya ule hayuko. Neno hili ni kwa sababu ya wewe ambaye uko. Ujue ya kwamba kunahitajika kuwe na matunda ya neno katika maisha yako. Praise the name of the living God. Na nimesema neno ni mbegu, wewe ni shamba na wewe ni mtayarishaji wa shamba na Mungu ni mpanzi kupitia watumishi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapanda. Wacha tuangalie katika Mathayo. Tuangalie katika Mathayo 13. Kuna pointi kadhaa nataka ushike leo ili uweze kuona matunda ya neno la Mungu katika maisha yako. Kuna mambo unahitaji. Haleluya. Mathayo 13. Tuanze mstari wa kwanza mpaka 9, alafu turuke mstari wa 18 mpaka 23. Tusome wote kwa screen. Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mengi, hata akapanda katika mashua akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Endelea. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda, na alipokuwa akipanda, mbegu zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Kuna watu wanakaanga tu ni kama karibu na njia, huko church lakini huko church. Kuna mwingine ako hapa na ako na getheri nyumbani, mpaka unauliza kai moto si inaweza kuwa ilituzima kando ya njia. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na umeacha wafanyikazi wengine mahali wanafanya kazi. Sasa hauko hapa, unasumbuka, wanafanya vile nilitaka. Praise the name of the living God. Kando ya njia, kando. Hebu angalia jirani, mzee, uko hapa wote ama uko hapa nusu? Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia watu ukikuja kanisani, shughuli zingine zote hakikisha umefunga, umezifunga. Maana utakuja usikize neno, lakini kwa sababu haujafunga shughuli zingine, mawazo yako na moyo wako utakuwa kwa hizo mambo. Amen. Na neno yenye utapokea haitakaa ndani yako. Praise the name of the living God. Itaondolewa na adui na utabaki empty. Amen. Endelea. Zikaanguka kwenye njia, ndege wakaja wakazirogota. Alafu nyingine ati nyingine zikaanguka kwenye miiba pasipokuwa na udongo mwingi, zikaota haraka kwa kukosa udongo wenye kina. Lakini jua lilipozuka ziliugua na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Endelea. Zingine zilianguka kwenye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Amen. Angalia jirani, muulize wewe ni shamba aina gani? Ndio mrora kaka, ukiona nafunga macho unajua wengine ni miiba tu. Wengine ni mamao. Haleluya. Haleluya. Hii ni aina za shamba na sio shamba za physical, ni maisha na mioyo ya watu. Amen. Kuna watu wanakuwa kwa kanisa tu for the sake ya kukua. Eh? Wamekuja tu wakue, waondoke waende. Wanakaa kama zile zilizoanguka kwenye njia. Haleluya. Neno hilo halileti impact yoyote kwa maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakaa kama shamba zenye mawe. Eh? Ni shamba lakini zina mawe sana kuliko udongo. Amen. Mawe ndio mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na zinaanguka pale, na kwa siku chache huyo ndugu ama dada anaonekana ni kama ile neno inafanya kazi. Amen. Lakini mambo yakiwa mazito, ile neno linanyauka na anabaki empty. Praise the name of the living God. Wengine ni miiba. Shamba zao zimejaa nini? Miiba. Wacha tuone interpretation, maana Yesu alikuwa anapeana interpretation.
Mwenye masikio, angalia jirani, muulize una masikio? Mwangalie tu, muulize wewe na mato. Maana wenye masikio ndio wameambiwa wasikie. Kwa hivyo mwenye hana asisikie, lakini walio na masikio wafanye nini? Wasikie ya kwamba Mungu anapopanda mbegu yake, wewe ni shamba na inategemea umejiandaa namna gani. Amen. Hiyo mbegu inaweza zaa ama ipotelee. Praise the name of the living God. Na mapenzi ya Mungu sio hiyo. Anataka unapokuja, the word that you receive must bring forth fruit. Praise the name of the living God. Turuke twende verse 18. Tusome? Ai, tusome. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme bila kulielewa, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na barabara. Angalia jirani, muulize, huwa unaelewa neno? Mwangalie tu na hata umuulize, enye pastor anahubiri leo, unaelewa? Maana kama hautaelewa, lazima itaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesema kila mtu anayesikiza neno ya ufalme bila kulielewa. Haleluya. Kwa hivyo kusikiza ni hatua moja na kuelewa ni hatua ingine. Amen. Na that's why unaposikiza neno lazima uwe makini kuelewa. Praise the name of the living God. Ni mahubiri gani tumehubiriwa? Ni nini Mungu alikuwa anasema? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usikize na pia ujitahidi kuelewa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukisikiza na ukose kuelewa, lazima hiyo neno itaondolewa kwa moyo wako na utabaki empty na hakutakuwa na matunda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani, muulize, mbegu huwa inamea ama inatolewanga ndani yako? Maana mbegu inaweza kupandwa lakini ing'olewe, ubaki tu tunakuonanga, lakini ni masangara tu inamea, ni kichaka tu inamea. Amen. Mpaka tunashindana na huyu mtu nini mbaya? Kumbe kuna tumuna na tumaki tunang'oa ile mbegu na unabaki vile ulikuwa. Amen. I pray in the name of Jesus, kila kitu ya kufukua mbegu la Mungu kwa maisha yako ishindwe katika jina la Yesu. Amen. Mbegu ya Mungu imee na izae matunda katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anayesikia na aelewi, aelewi, aelewi. Kwa hivyo kusikiza ni moja na kuelewa ni ingine. Lazima usikie na uelewe. Na ndio unaona watu wengine wanaangamia maana hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanachukua maandiko wanaifanyisha kazi visivyofaa, maana hawakuelewa. Kama ile fundisho ya Yesu kuosha wanafunzi miguu. Mnajua hiyo mafundisho? John chapter 13. Yesu aliketi akatoa nguvu vazi lake akaweka kando, akaanza kuosha wanafunzi miguu. Petro akaleta shida, akasema Yesu, huwezi niosha miguu. Yesu akamwambia, na nisipokuosha miguu wewe si mshiriki. Petro akasema hata usioshe miguu basi, osha mwili yote. Nikuwe mshiriki kamili kama ni mshirika mshirika. Amen. Petro was so controversial. Hallelujah. Yesu akamwambia hakuna haja ya kuosha mwili, mwili ilishaoga. Ni miguu tu tunaosha. Amen. Alafu Yesu alipomaliza akawauliza, mumeelewa? Hivyo ndio Yesu anauliza, mumeelewa vile nimewafanya? Maana you have to understand. Alafu baada ya hiyo akawaambia, muende mtawadhane kama vile nimewatawadha. Lakini Yesu hakumaanisha hivyo. They did not understand. Walisikia lakini hawakuelewa. Yesu alikuwa anamaanisha kuhudumiana. Amen. Tuhudumiane, tusaidiane. Amen. Tujaliane sisi kwa sisi. Praise the name of the living God. Hiyo ndio ilikuwa maana ya hiyo fundisho. Haleluya. Sio kuoshana miguu. Amen. Tukioshana miguu tunaanguka wote. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Na haelewi. Huja mwovu analinyakua lile neno na linaondoka moyoni mwake. Twende part hiyo ingine, inasema nini? Tusome. Naye aliyepandwa penye miiba, penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, alikalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Amen. Kuna watu wanafurahi wanapohubiriwa, wanasikia vizuri pastor anapoeleza maneno ya Bwana. Amen. Lakini baada ya muda, mashida na matatizo ikizidi, ile neno inaondoka, haizai. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wote wanasikiza. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kwa hiyo. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, ati nini? Ateke. Na sio ndio mingi. Shughuli za dunia, shughuli za dunia na nini? Na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Amen. Yeah, yaani unasikiza neno lakini mambo ya dunia hii it is too much on your heart, mpaka inazuia neno kuzaa. Unafikiria tu vile hata ukiwa hapa the word of God inasongwa, haiwezi kuzaa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You have to bring forth the fruits of the word of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kipengele ya mwisho. Hiyo ndio hiyo. Inasema nini? Naye aliyepandwa penye udongo mzuri na kulielewa, yeye ndiye azae matunda. Alafu hao watu wamegawanyika, mmoja anazaa, mwingine anazaa, mwingine anazaa, kitu ya maana wanazaa. The point ni kwamba wanafanya nini? Mmoja anazaa 100, lakini wanafanya nini? Na hiyo ndio tamaa ya Mungu. Hata kama uzai mingi sana, mradi unazaa. Angalia jirani. Unazaa ama uzai? Angalia jirani. Eh? Mungu hajasema uzae 100. Anasema mmoja anazaa 100, mwingine 60, mwingine 30. Kitu cha maana wote wanafanya nini? So unahitaji uzae. Neno la Mungu linahitaji lizae katika maisha yako. Amen. Wacha nikupe point ambazo nilitaka ushike leo. Number one, ili uzae matunda, learn to hear the word of God well. Jifunze kulisikiza neno la Mungu vizuri. Makinika unaposikiza neno la Bwana. Eh? Jifunze kuisikiza vizuri. Listen to the word of God well. Kuna watu hawamakiniki neno la Mungu linapohubiriwa, neno la Mungu linaposomwa, wako tu wanahangaika, lakini jifunze kusikiza. Amen. Maana hiyo ndio point number one. Watu hawa wote maandiko inasema ni wale wanaosikia neno la Mungu. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu entry point yake kwa shamba ya maisha yako ni kusikia. Amen. Praise the name of the living God. That is the entry point ya neno la Mungu, kusikia. Na ndio unasikia maandiko inasema imani huja. Warumi 10 mstari wa 17, tuwekee Warumi 10:17. Romans 10 verse 17. Basi imani hutokana na nini? Hutokana na nini? Na kusikia. Eh. Kwa hivyo number one, you have to listen. Ndio uzae tunda la imani, lazima usikie neno. Amen. Na ukisikia neno na uelewe, praise the name of the living God, unakuwa na imani. Haleluya. Umeona? Eh. Hutokana na kusikia na kusikia.
Unashinda ukishikashika vifunguo. Mtoto na unashindana na yeye na unalala na yeye. Kwa chachi ndio umeona kababa. Anasikia. Saa ya kusikiza. You are not listening. Praise the name of the living God. Tufungulie Waibrania 5:11. Waibrania 5:11 inasema nini? Kusikia. Kusikia, lazima ujifunze kusikia na kusikia vizuri. Amen. Usikize na usikize vizuri. Hata Yesu pale anawaambia nisikilizeni. Amen. Listen to me. Na point nyingine alisema walio na masikio na wasikie. Amen. Kwa hivyo number one, lazima ujitengee time ya kusikia. Amen. Usikie. Na ndio Yesu alipenda Mary kuliko Martha. Mary alitaka kuyasikiza maneno ya Yesu, lakini Martha alikuwa na shughuli nyingi. Mpaka Yesu akamwambia unajitaabisha na mambo mengi, lakini jambo moja linahitajika na Mary amelipata, kusikia. Watu wengi hatuna time ya kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatutaki kusikia. Hebu tusome hapa inasema nini? Tusome wote tafadhali. Yeye ambaye tuna maneno mengi ya kunena kuhusu habari zake na ni shida kuyaeleza. Tusome hapo vizuri. Ateke. Kumbe kuna uvivu ya kusikia. Sio uvivu ya kutofanya kazi. Unajua mimi najua watu wanakuwa na uvivu ya kufanya kazi. Lakini kumbe hata kusikia. Unaweza kuwa na uvivu ya kusikia. Haleluya. Unakosa kuhudhuria mikutano, unakosa kuhudhuria ushirika, unakosa kuja ibada, unakuja vile unataka, maana una uvivu wa kusikia. You don't want to listen. Praise the name of the living God. Paulo anasema tuna mambo mengi kueleza habari ya Yesu, lakini ni shida kuyaeleza, maana mumekuwa wavivu wa kusikia. Ambia jirani, wache uvivu wa kusikia. Kuwa na bidii ya kusikia. Praise the name of the living God. Ili neno lizae, lazima usikie. Na ndio unaona Samueli alipoitwa na Mungu alisikia. Aliposikia, shida ni kwamba hakuelewa. Halo? Samueli alipoitwa Samueli, Samueli alisikia lakini hakuelewa. Na ndiye alienda to the wrong person. Maana hakuelewa. When you don't understand, ukisikiza na ukose kuelewa, you will do the wrong thing. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisikiza na ukose kuelewa, utafanya vibaya. Praise the name of the living God. Hello? Ambia jirani number 1 ni kusikiza. Na umwambie kusikiza vizuri. Sio tu kusikiza, kusikiza vizuri. Vizuri. Number 2, seek to understand. Number 2, kama utazaa matunda ya neno, tafuta kuelewa. Hiyo neno inamaanisha nini? Hiyo neno inanielekeza aje? Seek to understand. What is the meaning of that word? Maana ya neno hili ambalo Bwana ameleta kwangu ni nini? Ni nini anataka nifanye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema Samueli aliitwa na aliitwa mara tatu akienda kwa Eli. Eli alipoelewa akajua kijana haelewi, akamwambia mara hii ukiitwa sema, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Amen. Halo? Akasaidiwa kuelewa ya kwamba ni Bwana ananena na yeye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji tu kusikiza. Baada ya kusikiza, seek to understand. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliomba hivi. Hebu tufungulie Zaburi 119 mstari wa 34. Daudi aliomba. Daudi alitaka kuelewa. Hakutaka tu asikie neno la Mungu, lakini alitaka aelewe. Zaburi 119 mstari wa 34. Seek to understand. Ukikosa kuelewa, you will not bring forth fruit. Give me understanding. Yaani Daudi alitaka kuelewa. Amen. Na anaambia Praise the name of the living God. Hata kuna watu waelewi wanasema wamama wasihubiri, maana walisoma tu kwa maandiko lakini hawakuelewa. Yesu akatazi wamama kuhubiri. Yesu akatazi wamama kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa na address a problem in a church. Kanisa ambayo ilikuwa na wamama ambao ni kisirani, wamama ambao hawana adabu. Paulo anatoa amri, anasema na wamama wakae chini wasifundishe, na anasema ni mimi nimesema. Hajasema ni Bwana, amesema ni mimi nimesema. Ukisoma vitabu za Paulo elewanga saa ile anasema na saa ile Bwana anasema. Halo? Halo? Kuna watu wanakataza watu kuoa, ati Paulo alisema. Paulo alisema mimi ninapendekeza ikiwezekana mtu asijishughulishe na kuoa, maana ina shida mingi, matatizo. Paulo anasema mimi, lakini anasema sio Bwana, ni mimi napendekeza ikiwezekana usikimbishane na kuoa na kuolewa, kaa hivyo. Lakini anasema lakini kwa sababu ya mwili kila mtu atafute mti yake. Praise the name of the living God. Na ukisoma hiyo chapter utasikia mahali Paulo anasema ni mimi na mahali anasema Bwana. Amen. So watu wanakosa kuelewa mafundisho ya Paulo, na Petro anasema kuna watu wamecorrupt mafundisho ya Paulo maana hawaelewi. Wamama hawakatazi kuhubiri. Haleluya, haleluya. Mtu wa kwanza kupeleka injili Yesu amefufuka alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa mama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mwenyewe katika Warumi 16 ametaja wamama wengi waliohudumu na yeye. Amen. Ametaja Lydia, ametaja Trofesa, ametaja Febia, ametaja nani mwingine, ametaja Priscilla. Hawa wamama wote walifanya kazi na Paulo. Alafu mahali pengine amesema wamama wanyamaze. Sasa unatakanga uelewe. Number one, uelewe the original audience. Ni nani Paulo alikuwa ana address? Hello? The original audience. Wale Paulo alikuwa anaandikia. Number two, uelewe what was the problem in that church. Praise the name of the living God. What was the problem in that church? Ndio wamama waambiwa wasifanye nini? Wasihudumu. Praise the name of the living God. Mungu anapoongea kuhusu roho, anasema nitawamwagia watumishi wangu waume na wa kike roho wangu. Eh? I will pour my spirit upon my servants, women and men. Amen. Na Roho Mtakatifu anapokuja juu ya watu ni ya utumishi. Hatupewangi roho ndio tusikie vizuri, tunapewanwa roho ndio tuhudumu na tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, nimwambie tafutanga kuelewa. Praise the name of the living God. Usikimbie tu na maandiko na useme imesema, na unakuwa mkali na unasema mimi hata mama akihubiri sitakuja kanisa. Weka. Haleluya. Bonke alisema hivi, wakati you are drowning, it doesn't matter ni nani atakuokoa. Wakati uko umeanguka kwa kidimbwi unazama, hautasema mama ndiye amekuja, ah, mimi nataka mwanaume. Utanyosha mkono useme nisaidie. Haleluya. So wakati mtu anahubiri neno, anataka kutoe mahali, uangalii ni mama ama ni mwanaume, mradi imetoka kwa Bwana, unapokea. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuelewa neno la Bwana. Tusipoelewa hatutazaa matunda. Halo? Petro anasema, Daudi anaomba nini hapa? Give me what? Give me understanding. I pray that will be your prayer. Ya kwamba Mungu, naomba unisaidie kuelewa. I want to understand your word. Praise the name of the living God. Alafu anaendelea kusema nini? Ati give me understanding so that I may keep your law and obey it with all. Kumaanisha ukikosa understanding, you will not keep the law of the Lord and you will not obey it with all your heart because you don't understand it. Number three, jambo la tatu, hold on the word of God In all seasons. Hold on the word of God in all seasons. Shika neno la Mungu kwa majira yote. Majira hubadilika. Kuna majira ya kulia, kuna majira ya kucheka. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Kuna majira ya furaha, kuna majira ya huzuni. Every season, hold on the word of God. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na usijifanye. Unajua kuna watu wanahubiriwa injili ambayo ati watu wakiokoka mambo yote inakuanga sawa. That is wrong gospel. That is a wrong gospel. Wacha nikwambie, mambo yote haikuangi sawa. Utateseka tu, utaumia tu, utakutana na challenges tu. Hallelujah. Na umeokoka. Praise the name of the living God. But in all those, you need to hold on the word of God so that you may bear fruits. Praise the name of the living God. Tuliambiwa kwamba kuna mtu anapokea neno, lakini jua inapowaka ile neno inafanya nini? Inanyauka. Yaani jua ni mashida na matatizo na season ngumu katika maisha. Haleluya. Kuna watu ukipitia season ngumu hata wanatoroka kanisa. Hawaonekani kwa nyumba ya Bwana. Wanaachilia neno la Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani mwambie majira yatakuweko, lakini shika neno la Bwana. Si umwambie majira yatakuweko, lakini shika neno la Bwana. Hebu tuangalie neno katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, tusikie Paulo anamwambia Petro, anamwambia kijana yake Timotheo aje. Chapter 4 verse 2. All seasons. All seasons. Kuna Wakristo wengine wanataka kujifanya sana ati hakuna season ziko. Hello? Hello? Na it is part and pattern of life. Shibeka. It is part and pattern of life. Majira. Kuna wakati utacheka na kuna wakati utafanya nini? Utalia. Kuna wakati utafurahi na kuna wakati utaomboleza. Na mwandishi wa kitabu cha Mhubiri chapter 3 anasema kuna majira ya kila kitu chini ya jua. Na maandiko yanasema majira yote Mungu amefanya kuwa nzuri. Hiyo majira yote tu ni nzuri. Haleluya. Imagine tungeishi dunia ambayo watu hawaliangi. Wanaishi tu kucheka. Hiyo dunia ingekuwa boring sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unajua hivi vitu Mungu anachanganya ni kama uchukue mboga yenye haina chumvi. Unakula lakini haingii. Haleluya. Lakini chumvi si mzuri. Umewahi kula chumvi peke yake? Ujaze tu kabakuli hivi. Umewahi kula peke yake? Ni watu wachache sana wenye unasikia anasema alikula chumvi na ugali. Ni watu wachache. Lakini unagundua chumvi, ukikula mboga bila chumvi haingii. Kwa hivyo lazima ichanganywe, na ndio Waisraeli walikula bitter herbs pamoja na mwanakondoo. Kumaanisha ya kwamba mateso na furaha zinaambatana. Na kwa hiyo hali yote you needed the word of God. Praise the name of the living God. Hebu tusikie Timotheo anaambiwa nini hapa? Tusome. Preach the word. Be prepared in season and out of season. Yaani wakati mambo ni sawa na wakati mambo sio sawa, kuwa tayari. Amen. Kuwa na neno la Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulio tayari na usio tayari, you need the word of God. Hallelujah. Number 4, ili uzae matunda, protect the word in your life. Protect the word. Linda neno. Protect. Hebu tusome katika Timotheo. You have to protect the word of God. Kuna mambo inaweza taka uondokee neno. You have to fight. You have to protect. Amen. Neno la Mungu usipolilinda, usipolihifadhi, hautazaa matunda. Praise the name of the living God. Wacha tusome neno kitabu Timotheo anaambiwa pia katika 2 Timothy chapter 1 verse 14. Guard the good deposit that was entrusted to you. Guard it with the help of the Holy Spirit who lives in us. Guard. Guard. Amen. Linda Kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani. Kwa njia nyingine, katika kulinda kwako, shirikiana na Roho Mtakatifu. Haleluya! Shirikiana na nani? Na Roho Mtakatifu. Maana wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuelekeza tofauti na vile wewe ungependa, kwa sababu anataka ulinde amani iliyowekwa ndani yako. Number 5, prepare your heart always for the word of God. Prepare your heart always for the word of God. Kila majira andaa moyo wako kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo wako ndio mahali neno linaanguka na linahitaji kuwa prepared. Kuna neno ningependa tusome katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 13. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi kuadhibu. Amen. Rarueni mioyo. Halo, unararua moyo, sio mavazi. Waisraeli walikuwa wanararuanga mavazi ishara ya kuomboleza, lakini mioyo yao bado ni migumu. So Mungu akawaambia rarueni mioyo. Kwa njia nyingine, when you are coming to church, when you are going to fellowship, prepare your heart for the word of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama uko na grudge, ondoa. Kama uko na mahasira, punguza. Kama itaisha yote, punguza tu. Rudisha gauge. Haleluya. Hata unaweza ingia tu hapo uchukue maji baridi ujimwagie, ushukishe gauge ya hasira. Ukienda ushirika hasira imerudi chini, so that you are prepared to hear the word. Maana ukienda na mahasira, you will not get it. Ukienda huko kwa ushirika na umeenda na magrudge, you will not get the word of God. Haleluya. Haleluya. Angalia jirani, mwambie andaanga moyo. Yesu siku moja anaongea katika kitabu cha Mathayo, anasema ukikuja kanisani kutoa sadaka na moyoni mwako ukumbuke una neno na ndugu yako. Anasema ufanye nini? Ah, tuongee. Anasema ufanye nini? Uache sadaka, maana no ubie wage kushoka. Sadaka. Anasema uende na sadaka. Sadaka uache kanisani. Alafu uende utafutane na ndugu yako msolve. Amen. Ukimaliza ukuje utoe sadaka, ushughulikie dhabihu. Na ukikosa kurudi wenye wanakaanga kwa kanisa, si umeelewa? Kwani tunaiacha tu ikae? Praise the name of the living God. Ambia jirani, prepare your heart. Kuna watu wengine wameweka bitterness kwa mioyo, hata wakipandwa neno haipati nafasi. Because you are full of bitterness. Umejaa uchungu. Bwana asifiwe. Moyo wako umejaa uchungu. Na uchungu mwingine hata haina maana. Praise the name of the living God. Una uchungu tu kwa sababu kuna mtu alifanikiwa mbele yako. Na wewe hujawahi fanikiwa. Na mlisomaga daraja moja, kwanza ulikuwa unamshinda. Ukaigua huru. Huyu ndio alikuwa anapata D. Hata unaongeaga vibaya. Huyu alikuwa kichwa malenge. Wewe achana na yeye. Mungu amepata. Acha uchungu. Haleluya. Kuna watu wana uchungu tu, uchungu tu, bitterness. Eh? Kwa sababu ulikuwa unaishi na mtu kijiji moja na huyo mtu leo amefanikiwa, unasikia tu uchungu. Ya nini? Na hajakuzuia, na hajakataa ufanikiwe. Haleluya. Hajakataa upate pesa. Na umeanza kuongea vibaya, hata hiyo watu siku hizi wanaendanga kwa madevo, hata siku hizi wanafanyanga, hata wanauzanga viungo vya watu, hata sijui wanafanyanga, hata sijui nini. Ruo goro, kwa nini? Hautafanyika. Angalia jirani, mwambie tengenezanga moyo. Usiache moyo wako ikuwe na mambo mengine. Prepare your heart for the word. Amen. Na neno la Mungu litamea, litazaa matunda na maisha yako itakuwa na utukufu. Amen. Praise the name of the living God. Don't allow bitterness.
Na watu very bitter, very bitter. Na maandiko yanasema tuangalie sana shina la uchungu lisije likamea ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wengine wanakuwa tuna bitterness ndani ya church. Ati yeye ndio wa kwanza hapa na wengine wamekuja nyuma na wamepewa vyeo. Sasa akiangalia mzee kama Jubilee anauliza, sasa huyu na sisi tumekuanga hapa. Haiendangi hivyo. Angalia jirani, mwambie haiendangi hivyo. Unaweza kuwa wa kwanza hapa lakini mambo haushikanishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuwa wa kwanza si kumaanisha you know everything. Na umekuwa suitable for the work of God. Jana tulihubiriwa neno inasema na bitterness kwa moyo wako na kwa maisha yako. It will not help you. Praise the name of the living God. In fact, it will stop your blessings. Hatari moja ya bitterness huwa inazuia baraka. Kuna kijana mmoja kwa Bible alikuwa so bitter, anaitwa Absalom. Absalom was so bitter kwa sababu ya kijana mwingine anaitwa Amnoni. Amnoni alirape dada ya Absalom anaitwa Tamar. Bwana Yesu asifiwe. Na Absalom akawa so bitter, lakini hakuonyesha. Maandiko yanasema kwa miaka 2 hakuongea neno mbaya ama neno zuri, because he was so bitter. Na alikuwa so bitter na Amnoni na baba yake Daudi, maana aliona baba yake hakutake action, so he was so bitter. So akapanga vile atadili na hii watu wawili, mzee na step brother, because Amnon was a step brother. Praise the name of the living God. Na akapanga sherehe, akaambia baba yake, niko na sherehe ya kunyoa kondoo. Kondoo ilikuwa ikinyolewa, unaita sherehe. Watu wanakuja, zinanyolewa, zingine zingine zinachinjwa, watu wanakula. Akasema, ninaomba wewe na Amnoni msikose, maana alikuwa amepanga, mkifika huko I will deal with you. Dada yangu alirepiwa and you father you do not do anything. Na huyu alirape bado anaishi. I will deal with you. Baba yake kwa neema tu za Mungu akasema, hakuna haja mimi nije, mimi nina mambo mengi, maana I am the king. Wacha Amnoni aje. Akasema basi ruhusu Amnoni awe pamoja naye. Amnoni alipoenda, Absalom alimvamia and he killed this man. Na Daudi aliposikia alisikia vibaya sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye jamaa akatoroka akaenda kujificha, akakaa huko, wakaunda njama ya vile atarudi tena. Aliporudi bado bitterness haijaisha, bado bitterness haijaisha. Akakuja amekubaliwa na baba yake, baba yake amemsamehe, lakini ndani bado kuna bitterness. Na nimeona hivyo, hata wengine unasamehe mtu lakini bado ana uchungu mwingi ndani. Akakuja akaanza kukaanga kwa gate, anangojea watu wakuja kuona mfalme. Anamuuliza, shida yako ni nini? Mimi shida yangu ni mtu wa ploti anataka kunifukuza, hata mabati ameng'oa moja. Akamwambia hiyo maneno yako ni mzito sana, lakini nasikitika, hakuna mtu wa kukusaidia huko ndani. Kama ningekuwa mfalme, hiyo mambo ningesort, but I'm sorry, hautasaidika. Maandiko yanasema akaiba mioyo ya watu, watu wakamwelekea Absalom, wakaanza kumwondokea Daudi because of bitterness. Praise the name of the living God. He stole the heart of the people. Watu wakaanza kumfuata. Alipoona watu wamemkubali, akapanga vile atapindua serikali ya Daudi. Haleluya! Na akaenda na akachukua jamaa anaitwa Ahithofeli. Amen. Alikuwa mshauri wa Daudi na akamshauri vizuri, lakini Mungu anaandika anasema God frustrated the advice of Ahithophel. Amen. Mungu akachanganya ile ushauri wa Ahithofeli, maana ushauri wa Ahithofeli ulikuwa ni kama shauri la Mungu. Yaani angekuambia hivi inagonga ndipo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliposikia kijana amekuja kumvamia akatoroka. Ahithofeli akamwambia, sasa ndio masaa mazuri ya kufuata baba yako, utakuta amechoka. Lakini Mungu akaleta mtu mwingine akaintervene, akamwambia hapana, baba yako ni shujaa wa siku nyingi na akaangi tu hivi hivi, watakumaliza.
Changanya kwa sababu Mungu aliingilia kati. Praise the name of the living God. Na baadaye Absalom alimalizia wapi? Absalom alimalizia wapi na bitterness yake? Juu ya miti. Juu ya miti. Alikuwa amepanda nyumbu na anafukuzwa na Joabu, kiongozi jemedari wa Daudi. Na unajua Daudi alikuwa na roho safi sana. Daudi alikuwa na roho nzuri. Alisema mkimpata huyo kijana msimtende mabaya. Na anataka kupindua serikali. Huyo si ni wa kunyonga na kuzika huko msituni. Lakini Daudi anasema msimtende mabaya huyo kijana wangu. Joabu amemfukuza, amemfukuza, nyumbu amepita chini ya forest. Huyu jamaa alikuwa kama mwanamke, nywele. Alikuwa ameandika kijana wa kubeba nywele, si handbag, nywele. Anatembea hivi, nywele inashikiliwa hivi na kijana. Watu wanasimama kwa barabara kuangalia nywele ya Absalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa na nywele, eh? Very beautiful. Na hiyo nywele mzuri ndio ilimaliza yeye. Alikimbishwa na nyumbu chini ya miti akahama. Kijana mmoja akamuona, akakuja akaambia Joabu, ile kijana kimehang. Akamuuliza, ulifanya nini? Mzee alisema asifanye kitu mbaya. Akamwambia wacha upuzi. Jamaa akakuja akamgonga nini mbili, akamdunga mbili, kijana akaanguka akakufa. Akamwambia watu rudini nyumbani. Daudi aliposikia habari akaanza kuomboleza. Joabu akamwambia hata wewe tunakugonga. Muasi kama huyo unaombolezea. Praise the name of the living God. Kile kilifanya maisha ya huyu jamaa kuharibika yote ni bitterness. Praise the name of the living God. Kuna watu wengi mnaharibu maisha yenu na sio shetani, ni nyinyi wenyewe because you have a lot of bitterness. Sijui kwa nini Mungu anataka nikuambie hivi. Bwana Yesu asifiwe. May God help you to overcome bitterness. Praise the name of the living God. Andika pointi hizi, utaenda ujifanyie utafiti nyumbani. Number 6, practice the word of God daily. Practice the word of God daily. Number 7, keep on believing in the word of God. Number 6, practice the word of God daily. Number 7, keep on believing in the word of God. Simama tu. Okay, hujamaliza? Nimesema number 6, practice the word of God daily. Fanyisha neno la Mungu kazi kila siku ya maisha yako. Number 7, keep on believing. Amini neno. Endelea kuamini neno kila siku ya maisha yako. Simama. Nataka niombe na watu ambao wanahisi wana mambo wangependa tuombe na wao. I feel to pray with people. Nataka usonge hapa mbele. I just want to pray with you. Ninapoomba maombi ya kumalizia. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Nataka uinue tu mikono yako. Fika na uinue mikono, mwamini pia Bwana, ninaamini unaweza. Ninaamini Bwana, mzigo wangu unauweza. Umesema njoni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Inua tu mikono, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni hali gani, haijalishi hata kama ni bitterness, Bwana anaweza kuponya moyo wako na kuweke huru kutokana na uchungu na uzito. Haijalishi ni hali ya ndoa yako, Bwana anaweza. Nilihisi sana niombe na watu wa Mungu siku ya leo kwa sababu ya mambo mbalimbali katika mioyo yenu na maisha yenu. Amini Bwana ambaye amenihimiza nikuombee, anaweza kukusaidia, anaweza kutenda, anaweza kukushughulikia katika jina la Yesu. Yasiyowezekana na wanadamu, Bwana anaweza, anaweza juu ya familia yako, anaweza juu ya hoja yako, anaweza juu ya hiyo madeni kufanya njia na mlango wa kutokea, anaweza juu ya hiyo kazi ya mikono yako katika jina la Yesu, anaweza juu ya afya yako in the mighty name of Jesus.
Mwambie Bwana, ninaamini unaweza. Mwambie Bwana, ninaamini unanijali. Mwambie Bwana, ninaamini hakuna neno lililogumu kwako katika jina la Yesu. Ambia Bwana, hata hoja hii ninaamini Bwana unanishughulikia, ninaamini Bwana unanipigania, ninaamini Bwana unaingilia kati. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwaminifu kwa hali yoyote na kwa neno lolote. Yeye amesema usijisumbue, maana anaweza. Inua mikono, mwamini Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwema, Mungu wa ajabu unayetujali. Umesema sisi ni bora kuliko ndege wa angani. Roho wako amehimiza moyo wangu tangu asubuhi ya kwamba niombe na watu wako kwa sababu ya hali mbalimbali ambazo wanapitia. Baba, nimewaita kwenye madhabahu na wapendwa hawa wametokea kwa imani kwa sababu ya hoja zao ambazo wako nazo mioyoni na wameinua kwako siku ya leo. Yesu ulisema, njoni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ninaombea wazee hawa, Bwana uwashughulikie, Bwana uwatendee kadri ya mahitaji walionayo katika jina la Yesu. Ninaombea wamama hawa kadri ya mahitaji yaliyo mbele yako, Bwana uwajalie, Bwana uwatendee, maana kwako yote yanawezekana. Hata vijana hawa ambao wamesogea madhabahuni mwako, ninaomba Bwana uwashughulikie, ninaomba Bwana uingilie kati maisha yao katika jina la Yesu. Mambo mengine ni ya moyoni, ninaomba Bwana uwaponye, ninaomba Bwana uwashughulikie. Mambo mengine ni ya ndoa, ninaomba Bwana uingilie kati katika jina la Yesu. Mambo mengine ni ya kazi na biashara, ninawaombea ya kwamba Jehova utaingilia kati na wataona msaada wako, wataona utendaji wako. Wengine ni hali ya afya wameleta kwenye madhabahu, ninaomba wapokee uponyaji, ninaomba wapokee afya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, inua watu wako, wapiganie watu wako, watendee, kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa kila hoja ambayo watu wako wamesogeza mbele zako, maana wewe umewashughulikia na wataimba wimbo mpya wa uaminifu wako na utendaji wako katika maisha yao, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana vizuri. Asante sana Yesu, asante sana, asante sana Yesu, moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana. Naomba uinue tu mikono yako. Mungu anataka neno lake lizae. Hataki uwe tu msikilizaji msaulifu, anataka uwe msikilizaji anayezaa kulingana na vile anavyokuhudumia. Ni ombi langu wale hamjakuwa mkizaa, shamba lako libadilike kuanzia leo, liwe shamba lenye rutuba, liwe shamba linalozaa linapopokea mbegu ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ulinituma na neno lako kwa ajili ya maisha ya watu wako. Bwana, nimenena kadri ya vile Roho Mtakatifu ameniwezesha. Ninaomba Roho wako ambaye ni mwalimu wa ajabu aendelee kulifuatilia neno katika maisha ya wadada wa ndugu hawa siku ya leo, na aendelee kuwasaidia kulielewa na ili wazae kama vile Bwana umetamani. Maana unasema mti usiozaa utakatwa na utatupwa motoni. Naombea kila mmoja awe na matunda ya neno lako, kuwe na imani, kuwe na furaha, kuwe na matumaini, kuwe na uzima, kuwe na utumishi katika maisha ya watu wako, kwa sababu ya neno lako ambalo wanalisikia na kulipokea. Naombea wazee watazaa matunda, naombea wamama watazaa matunda, naombea vijana Na matunda ya neno lako Bwana, na walio duniani watakapoona matunda watajua Bwana Yesu wewe ni Mwokozi, na watakuamini na kukutumainia Bwana. Asante maana unajalia kila mmoja wetu. Wale ambao hawajakuwa wakizaa matunda, kuanzia leo Bwana, lete neema mpya na mabadiliko mapya katika mioyo na katika mawazo yao na katika maisha yao, ili Bwana wawe watu wanaozaa matunda kwa utukufu wa jina lako Bwana. Wale wamekuwa wakizaa, wacha waendelee kuzaa zaidi na jina lako lizidi kutukuzwa. Naomba Bwana uendelee kuonekania kila mmoja wetu, kwa maana wewe ndiye ulituita na ukatuchagua na ukatufanya kuwa wako, ili tukuzalie matunda yatakayofanya jina lako litukuzwe. Tembea na kila mmoja wetu, saidia kila mmoja wetu, na utukufu na adhama zitakurudia. Asante kwa kutuhudumia. Kwa jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.